Ili kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele kwa habari za wasanii na matukio mbalimbali.
Leo ni Agasti 11 mwaka 2019. Pole sana kwa wote ambao wamefikwa na msiba ambao umeweza kuwakumba watu wetu ama ndugu zetu wa Morogoro baada ya gari kuacha njia na hatimaye kuweza kuripuka na kusababisha maafa makubwa kwa taifa. Leo naenda kumwangalia msanii nguli ambaye alishawahi kuwa kinara katika uigizaji wa filamu za Tanzania na nje ya Tanzania. Namzungumzia Steven Charles Kanumba. Steven Charles Kanumba ni mmoja wa watu ama waasisi wa filamu nchini ambao waliweza kuvuka kimataifa na kupiga hatua kwa kiasi kikubwa baada ya kujaribu kuvuka mipaka na kuweza kushiriki na wasanii wakubwa duniani ikiwepo wakina Ramsey Nouah na wasanii wengi wakubwa. Lakini baada ya pengo lake kuachika, kuna baadhi ya wasanii walijaribu kuja vizuri kama wakina Vincent Kigosi, namzungumzia Ray, wakina Gabo Zigamba, wakina JB, lakini sasa hatuwaoni. Hatima yake ni nini? Na ndipo tunaweza kupata idea ama tunapata wazo ya la Return of Kanumba. Tukizungumzia Return of Kanumba, tunazungumzia ni wazo ambalo tumeweza kulitoa sisi kama Za Leo TV kwa watu wote ambao wanafanya sanaa ama wanafanya maigizo kupitia tasnia ya filamu nchini Tanzania. Tumejaribu kuwapa mwangaza ama moyo jinsi gani wanaweza wakapitia nyendo hizi na kuweza kufanikiwa kwa kiasi kikubwa sana, kama ambavyo Kanumba aliweza kufanikiwa na hatimaye kuweza kujitengenezea mashabiki wengi sana duniani. Tukimwangalia Ray, alijaribu kuja vizuri baada ya marehemu Kanumba kufariki, alikuja vizuri sana, lakini bahati mbaya na yeye hakuweza kugonga mwamba wa mafanikio ama kugonga mwamba wa ushindani, kwa sababu hakukuwa na mtu ambaye aliweza kumpa changamoto ama kuweza kushindana naye. Kwa hiyo ikawa ni changamoto kubwa sana kwake. Akaja Gabo Zigamba pia naye ni vile vile, japokuwa alishawahi kutoa ahadi kwamba ana mpango mzima wa kuweza kufix pengo la Kanumba ama kuweza kuiendeleza tasnia ya filamu kimataifa, lakini mpaka sasa tuone juhudi wala jitihada zozote ambazo zinafanywa na msanii Gabo Zigamba. Kwa wazo ambalo tumeweza kuletea leo kama Za Leo TV, wewe mtu ambaye unafanya sanaa ama unafanya tasnia ya sanaa, unaweza ukaibuka kwa kutumia jina hili ya, unaweza ukaibuka kinara ama unaweza ukaibuka na kutengeneza movie yako nzuri ambayo inakuwa na mandhari ya Kiafrika, ambayo unaweza ukaifanyia juhudi za kuweza kuitangaza ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania, ambayo inaweza ikawa ina jina la Return of Kanumba. Nikizungumzia Return of Kanumba, unaweza ukatengeneza movie ambayo ndani yake kunakuwa kuna baadhi ya wasanii wakubwa kama wakina Vincent Kigosi, wakina Gabo Zigamba, wakina Lulu, Elizabeth Michael na wasanii wengi wengine ambao ni nguli Tanzania, bila kuwasahau wakina JB ambao kwa sasa inaonekana wamelala sana katika tasnia ya movie ama tasnia ya filamu nchini, na soko la filamu nchini limeonekana kushuka kwa kiasi kikubwa sana. Lakini tunaweza tukafanya nini ili kuweza kulipa jitihada? Hatuhitaji ukombozi wa serikali. Sisi kama sisi wanasanaa tunaweza tukafanya juhudi na jitihada ambazo zinaweza zikatunyanyua na kutufanya kuibuka kuwa vinara baada ya kufanya mambo makubwa sana katika tasnia ya filamu ama sanaa nchini. Kitu kama hichi tumekiwaza leo tuweze kukiwasilisha bure kwa watu wote ambao wanapenda sanaa. Return of Kanumba ni movie ambayo unaweza ukaitengeneza ama ni movie ambayo unaweza ukaitengeneza, chapter yake inaweza ikauza, lakini ndani mkiweza kuigiza vizuri ama ndani mkiweza kutengeneza kitu kizuri, itakuwa ni bonge la idea ambayo mnaweza mkaifanya nyie kama nyie, na haijalishi kama kutakuwa kuna wasanii wachanga ama wasanii wakubwa. Hii itakuwa ni ya kipekee sana ambayo inaweza ikawafanya kila mtu kufikia malengo yake baada ya kutengeneza idea ya kitu kama hicho, na hatimaye mnajikuta mmeokoka ama mmekomboka kwa kupata mauzo makubwa sana kupitia idea kama hiyo. Kwa sababu Watanzania imekuwa ni vigumu sana kusapotiana, tunaweza tukatumia title hiyo kuweza kufikia malengo ama kufikia target ambayo tuna target kuifikia ama tuna target kuipata. Kwa hiyo soko la filamu nchini linaweza kudolola kutokana na kiasi kikubwa sana cha wasanii wanashindwa kuwasilisha kazi zao katika jamii na kuwafikia walengwa ama kuwafikia watu ambao wanawishi kuzisikiliza kazi zao. Kwa hiyo ni hayo tu ambao nimejaribu kukugusia kuhusiana na title ambao unaweza ukatengenezea movie ambayo inaweza ikahiti kupitia jina ambalo nimeweza kukutajia hapo. Na hii ni Za Leo TV. Kwa mwendelezo wa kupata triki mbalimbali za kimaisha, za kimafanikio na habari mbalimbali ambazo zinakuwa zinajiri Tanzania na duniani kwa ujumla, bila kusahau entertainment na sports, Za Leo TV ndio chaguo sahihi kwako wewe Mtanzania na mtu ambaye sio Mtanzania, kwa sababu ni habari Jarida la habari, ni chanzo cha habari, ni jamvi la habari. Tafadhali bonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele. Na kutakia siku njema.